Kanisa letu la Jepuyusi la Marafiki, hamjambo? Semeni haleluya. Tusalamiani kwa hewa, haleluya. Asante sana. Vile mmesikia, mimi naitwa Bernard Masaka Shinali. Mimi nimetoka Ikolomani katika Musingo Yearly Meeting. Na mimi nimefika hapa, hawa wamama wote wanatoka Navakholo ama ni Navakholo? Kwa sababu mmekuja kukaribisha naibu wa rais. Naibu wa rais, nataka nichukue nafasi hii nikushukuru sana, kwanza kufika kwa kanisa hili la Marafiki, la pili kufanya nafasi kuja huko Ikolomani jana jioni. Na hapa tulipo, naibu ya rais, hii kanisa imekuimbia nyimbo mbili. Najua umekaa karibu na Mheshimiwa Governor na Mheshimiwa mjumbe wetu wa hapa Navakholo. Labda wamekuambia ama hawajakuambia. Nyimbo ya kwanza ni nyimbo ya Friends, imeimbwa kwa Kimaragoli na inasema, wengine wakikuacha mimi sitakuacha. Hiyo ujumbe chukua upelekee rais, umwambie wengine wakimuacha sisi hatutamuacha. Sisi tutatembea na rais, miradi zote zile anafanya, policies zote zile analete, sisi tuko naye pamoja, na wewe ukimshikilia hapo. Wimbo ya pili walikuwa wanaimba, wachilia Kindiki atembee kwa watu. Wamekupa nafasi utembee kwa watu, na sisi sasa tunaona tofauti ya kiongozi wa kitaifa. Jana umekuwa hapo Ikolomani, tumekaa na wewe, hata mtu angejua huyu ni deputy president. Ulikuwa kama mmoja wetu, mzaliwa wa hapa. Leo uko hapa Navakholo. Jana pia ulikuwa pale Eldoret, pale Kipsaita. Sisi sasa tumeona deputy president wa Kenya. Na hiyo ndio sisi kila wakati tulikuwa tunalalamika, tunasema hapa sisi tumezoea kuona deputy president wetu wa Kenya akitembea. Na hizo footsteps umechukua, umesikia wale walinena mbele wakikueleza rais amekuwa hapa, si safari moja, safari nyingi kabisa. Na sisi tuna mwenzi, ndio unaona sisi njia hii tumeshika. Ile namba ingine ikisema itafanya mchezo, tunajua yako iko na ya hapa itajaza. Bandu bana Navakholo, mirembe. Mirembe likanisa lya balena. Unajua kuna tofauti ya siasa na kazi. Na viongozi wengi wamefanya kila kitu kuwa siasa na wanaleta kwa njia ya mzaha. Hapa Kakamega na Western, wakati wa mzaha imekwisha. Tunataka kuona kazi. Kuna policies zimeletwa na serikali mzuri kabisa, kama hiyo wanaita SHA, Social Health Authority, ya kuhakikisha kila mtu anaweza ingia hospitali na apate matibabu. Lakini wengine wanachukua hiyo nafasi kuchezea. Ya ajabu ni ya kwamba tumekaa juzi tukaenda kuangalia registration ya watu. Sisi hapa tunaongea kwa matanga, wale number one kwa registration kubwa ni Nyeri.
Wale wa pili ni Kirinyaga. Number 3 is Lamu. Number 4 is Kiambu. Ni kusema ya kwamba hiyo matatizo ile iko ikiisha, wale ndio watabenefit kwanza. Sisi kama bado tunajaribu sasa kuanza kukimbia kusema oh, hiyo kitu tulitangazwa, tulidanganywa. We have to move. Policy ya serikali ikitokea tukue mbele na sisi namba zetu zikuwe kubwa, kwa sababu serikali inakawa pesa na kulingana na namba na registration zile ziko. Shida ile tuko nayo kidogo ni shida ya watoto wale waliingia shule, wengine hawana birth certificate. Tunataka tafadhali, naibu wa rais, kama itawezekana, ukirudi ofisi mtoe amri hawa watu wa birth registration watembee kwa primary school, na wale watoto wako ndani tayari wapewe birth certificate free, ndio waingie kwa NEMIS, pesa zikuje kwa mashule zisaidie shule zetu. Mimi nina mambo mengi, nitarudi kule Msingu, kule Ikolomani, niwaambie mambo nimeona hapa na nimefurahi, na nataka nyinyi mmekuwa marafiki wa Ikolomani kwa muda mrefu. Tuendelee Kakamega yote, tushikane, tutembee pamoja. Najua naibu wa rais ana kazi mingi, mimi pia nitarudi kibinafsi kama mgeni wenu ama mtoto wenu wa area, nipate nafasi na mimi kuongea zaidi. Wadosi wakiwa unaongea machache tu. MCS wetu tutembee pamoja, tushikilie serikali. Na mimi nataka kushukuru uongozi wa Kakamega tukiwa na governor na wote, senator, women rep mpaka MPs, tuko serikali tayari na tutasonga hapo na hapo, sisi hatutoki. Mungu ambariki.
Sasa niseme.